Imamu Sha'rawi rahimahullah suila hina tazawwaj ibnuhu, aliulizwa huyu imamu mwanachuoni wakati kijana wake alipokuwa ameoa, bimadha nasahta ibnuka hina tazawwaj, hivi wewe ni alim, wewe ni mwanachuoni, unatolea mihadhara, khutba, darsa mbalimbali, hebu tueleze wakati kijana wako wa damu anaoa ulimpa nasaha gani wakati anaoa? Na wewe Muislamu ndugu yangu, haya maneno aliyoyasema hebu na wewe yachukue kana kwamba unapewa nasaha na mzazi wako. Wanachuoni ni wazazi wa umma. Hebu wewe yachukue haya uyafanyie kazi, pengine migogoro ya ndoa itaondoka katika familia yako. Qala, akasema, qultu ya bunay, ewe kijana wangu, hadhihi almar'atun, huyu mwanamke huyu ambaye wewe uliyekuwa umemuoa, tarakat al-ab wal-um wal-akh wal-ukht, jaat litakunu laka wahdak fakun laha kullu haula. Angalia maneno haya yalivyokuwa mazito katika mioyo ya waumini. Anaambia, ewe kijana wangu, huyu mwanamke huyu ambaye wewe umemuoa huyu, jambo la mwanzo amemwacha baba yake aliyekuwa kipenzi na yeye, akamwacha mama yake, akamwacha kaka yake, akamwacha dada yake. Wote hawa ameishi nao muda mrefu, pengine kaishi nao miaka 20, miaka 30, miaka 19, miaka 20, miaka kadha, miaka yote kabla hujaja, anaketi yeye na familia yake, pengine wanakula sahani moja, wanalala sehemu moja, yeye na dada yake, yeye na mdogo wake, wanaishi nyumba moja miaka yote. Jaat litakunu laka wahdak, amewaacha wote wale kwa sababu ya amri ya Allah tabaraka wa taala. Akaja kwako wewe, akaja kwako ili wewe ufaulu. Fakun laha kullu haula, ebu wewe chukua masulia, uwe kama hao unapoishi naye ndani ya nyumba. Ebu wewe kuwa kama baba yake. Mwanamke ana vitu ambavyo anajifunza, ana mapenzi na baba yake. Ebu chukua fursa ya kumlea kama alivyolelewa na baba yake. Chukua fursa kama mama yake, ishi naye, muonyeshe mapenzi kama mapenzi ya mama yake, bali kaka yake ambaye ndiye nguzo yake na dada yake, ishi nao, chukua masuhulia haya, ubaki nao kwake, kwa sababu ni amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla mauti hajamkuta, maneno yake ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa kabla hajakata roho, alikuwa anasisitiza umma wa Kiislamu, wanafunzi vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wawafanyie ihsani watoto zao na watoto wao. Fattaqullah fi nisa, istawsu bin nisai khaira fa innahunna awanun alaykum, mcheni Allah kuhusu hawa wanawake mnaowaoa, wafanyieni ihsani na wema. Kwa nini? Fa innahunna awanun alaykum, hawa ni wafungwa kwenu, mnaishi nao.
Hawezi akatoka hata mtaa wa pili nyuma anapokaa kwa wazazi wake mpaka kwanza apige magoti kwako, mume wangu nakuomba idhini niende nikamsalimie mama yangu. Ukimwambia hapana, sheria inamwambia usitoke. Huwezi ukatosheka wewe mwanamume na hilo tu, kwamba unaweza ukamnyima ruksa ya kwenda kwa watu wake wa karibu. Hilo peke yake halikupi thamani ya kumfanyia wema mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke, angalia jamii, ndugu zangu, mimi kwa siku zaidi ya simu 25 mpaka 30 kwenye mitandao ya kijamii, migogoro ya ndoa, mpaka wakati mwingine unamwahidi mtu kwamba nitasikiliza ndoa yako, inapita muda, ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii. Lakini yatosha mwanamume, huyu dada yako katika imani, yani wewe mchukulie si mkeo tu kwanza, mchukulie kwamba huyu ukhti fillah, dada yangu katika imani. Mchukulie kwamba huyu ummul iyali ni mama watoto wangu. Haitoshi amekuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Haitoshi tu wewe mwanamume kumpa wema na ihsani, bali hiya zaujatuka, mke wako ambaye umemuoa kwa tamko la kalimatillah, uzawijukum ala ma amara Allahu bihi min imsaqin bima'rufin au tasrihun biihsani. Haikutoshi tu angalau basi ukamfanyia ihsani na wema. Ana daraja zaidi ya tatu kwako. Likiwa hili ukuliweza, hili linaliweza, halikuwa hili basi hata hili.